Evening. Hi guys. So today I'm having pizza for dinner and I remembered like my first time having pizza, how crazy the experience was, nikadecide niwapigie story. So sometimes back when I was not stable enough, I used to date someone just for accommodation. Yani I used to like take a break from life, niende niekwe kidogo, nitulie mahali napewa chakula, napewa nguo, napewa nini, like it's taking a break from life. So I was dating someone, I won't mention names, I was dating someone who was an escort. What? Anyway, so this person was openly an escort. Si ati anaipiga chini ya maji, ati anajifanya or anything. No, panai kabisa yani akitoka home unajua msee ameenda kuuza kanyau. Lakini in the morning si atakuja na pesa, atalipa nyumba, atafanya nini? So basically you don't care cause hata ukijifurisha utafanya nini na una say. So siku moja tumetulia hivi kejani, akapigiangwa simu na msee. Huo msee akamwambia, "Ni aje uko?" Akamwambia, "Niko kejani." Akamwambia, "Unaweza tokea hapa hivi River Road, niko na form." Akamwambia, "Niko na mtu wangu, tunaweza come naye." Akamwambia, "Haina noma, nyi kamini tu." Sasa kitu yenye sikuambiwa, huo alikuwa ni client wake. So anyway, mi tukapiga shower, tukang'ara, tukua hiyo time tulikuwa tunaishi kwa guest house. Tukaingia hapo River Road, tukaenda tukapata huo msee, tukaingia kwa gari yake. Sasa huo msee alikuwa na dem kejani. Alafu na mimi si nimekuja na mtu wangu sasa. So huo mwenye gari amekaa hapo kwa dereva, mi nimekaa hapa kando. Alafu hapo nyuma kuna huo dem na huo mtu wangu akakaa hapo kando. Tukaulizwa tukakula nini. Mimi hiyo time sikuwa najuanga mapizza, maburger, ma KFC, manini nini. Nilikuwa najua muthokoi, omena, misheveve, githeri, mbosho, vitu kaa hizo. Huo dem yake akasemanga anataka pizza. Anyway, pizza ikaodwa ikakuja, tukakula. Now like that was like my first time having pizza ever. So kamchoro hapo kakachorwa huo jamaa akasema, "My girlfriend is bi and she would love to experience, you know, yeah." So nikaulizwa, "Uko sawa bebu wako akienda kupigwa vitu na like they have a threesome, that is, they have a threesome." Nikaulizwa niko sawa. Sasa hata kama siko sawa, ningefanya nini? Ningekasirika? Singekasirika. Ndio unasikianga hakuna, there is nothing as bad and merciless in this life like being under the mercy of someone else. Like hakuna kitu mbaya kwa hii maisha kama kuwekwa. Like unafanywa vitu mingi sana madharau.